Na kutamatisha ni kwamba matokeo ya kikosi cha raga nchini kwa wachezaji saba kila upande kimekosa kuridhisha kwa muda sasa. Hata hivyo, huenda timu hii ikapata nafuu kwenye awamu yake ya nne ya msururu wa raga kule Wellington wikendi hii, haswa baada ya wachezaji wenye uzoefu kurejeshwa kikosini. Na kama Moses Wahisi anavyotuarifu, mkufunzi Felix Ochieng ana ari ya kuanza ukufunzi wake kwa ushindi mkubwa.
Huku Felix Ochieng akiwa mkufunzi mkuu wa kikosi cha Kenya kilichopigwa jeki na kurejea kwa wachezaji wenye uzoefu ikiwemo Lavi Nasego, Collins Injera, Tony Owuor, Felix Ayange, Michael Wanjala na Billy Odhiambo, Kenya inatarajiwa kujikwamua kutoka kwenye matokeo duni watakapojitosa ugani kwenye awamu ya Wellington. Baada ya awamu ya tatu zilizotangulia, Kenya imejizolea alama 11 pekee na inashikilia nafasi ya 14. Hii ni mbele ya Japan katika nafasi ya 15 na alama 3 kibindoni. Ureno inashikilia nafasi ya 13 ikiwa na alama 13 nyuma ya Canada, Ufaransa na Wales katika nafasi ya 10. Wapenzi wa raga nchini Kenya wanatarajia matokeo ya vijana wa Felix Ochieng yatafana na kibarua chao kitaanza katika mechi yao ya makundi katika kundi D dhidi ya Argentina, Scotland na Samoa. Mechi ya kwanza siku ya Ijumaa majira ya saa 9:24 asubuhi, Kenya itagaragazana na Argentina. Mwendo wa saa 12:24, mechi ya pili ni dhidi ya Scotland kabla ya kuchuana na Samoa saa 3:54 asubuhi. Wadadisi wa raga nchini wanaimani kuwa huu utakuwa ni mwamko mpya kwa raga ya Kenya, huku mkufunzi Felix Ochieng akiwa na ari ya kuanza awamu ya Wellington kwa matokeo ya kufana. Moses Wahisi, KTN Michezo.